Wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Mambo yao ilikuwa ya uchochezi na mambo ya siasa ya bure. Na mimi nataka niseme ya kwamba wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, lakini pia usalama ya mtu ambaye ni mwenye duka, usalama ya mama ambaye ako sokoni, usalama ya msafiri utadumishwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaendelea na shughuli zake. Na mimi nasema wenye kuleta hii, kuitisha hii, walikuwa wanasingizia mswada wa fedha. Sasa mswada wa fedha hauna chochote ambacho kinaweza kuzungumziwa. I wonder what else is making those who had called for those protests to continue. Na mimi nataka niseme anyway, ile mambo yao wanataka kufanya wafanye, lakini hakuna kuumiza wananchi. Hii Kenya, kila mwananchi amelindwa na serikali, amelindwa na sheria. And this is not supposed to be a threat, it's not supposed to be a joke. That is what is going to happen on Thursday. Na mimi naongea nikiwa naibu wa rais wa Kenya, na ujue zamani nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. So I know what I am saying. So on Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, musahau. Nataka kuwarai muendelee kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Amefanya kazi na ataendelea kufanya kazi. Na katiba yetu imesema ya kwamba mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Ndio katiba imesema hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term.